Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Jumatatu. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya amri ya mapendo. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 25 hadi aya ya 37. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu Yesu akisema, "Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?" Akamwambia, "Imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje?" Akajibu akasema, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako." Akamwambia, "Umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi." Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, "Na jirani yangu ni nani?" Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Na kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, "Mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitalipa." Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ya Jumatatu. Kanisa linaweka mbele yetu fundisho juu ya amri ya upendo kupitia masimulizi ya Msamaria mwema. Tunamwona mwanasheria wa Kiyahudi akimjaribu Yesu kwa kumuuliza swali kuwa nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Na ndipo Yesu anatumia fursa ya kumfundisha mwanasheria huyu juu ya amri ya upendo. Katika kujibu swali hili, Yesu anaonesha kuwa upendo kwa Mungu na kwa jirani ndiyo msingi mkuu wa sheria ya Musa au Torati. Yesu anakubali majibu ya mwanasheria, lakini anasisitiza kutoishia kujua sheria tu, bali kuziishi sheria na kuishi upendo katika maisha ya kila siku. Majibu ya Yesu kwa mwanasheria yanasisitiza sana kuishi upendo kwa kutenda matendo yanayodhihirisha upendo huu. Pengine mwanasheria alitarajia kupata majibu ya moja kwa moja kuwa rafiki yako ni fulani. Lakini pia swali hili, je, jirani yangu ni nani? Linaakisi tabia yetu, kwani tulio wengi hatujiulizi mimi ni jirani ya nani. Hapa tungeweza kutaja wale ambao tupo karibu nao, wenye kipato sawa, elimu sawa, au pengine mitizamo inayofanana.
Je, mtu tajiri anaweza kumtazama maskini kama jirani yake? Kwa sababu binadamu tuna tabia ya kuchagua kuwa rafiki ya nani. Kutokana na ubaguzi na matabaka tunayoyajenga katika jamii zetu, yanatufumba macho yetu na kutufanya tusione shida za wenzetu. Kutokana na ubaguzi huo, mwanasheria anashindwa hata kutaja jina Msamaria, kwani Wayahudi na Wasamaria hawakuchangamana kwa lolote. Wasamaria walitazamwa kuwa watu wa tabaka la chini kabisa. Ndiyo maana tunaona mwanasheria anajibu kuwa yule aliyemfanyia huruma. Baada ya Yesu kumuuliza, je, waonaje? Kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani ya yule aliyeshambuliwa na wanyang'anyi? Kwa mfano wa Msamaria mwema, Yesu anatupa maana ya jirani kuwa ni wale wenye kuhitaji msaada wetu, wahitaji au wenye shida. Msamaria alionyesha kuguswa sana na mtu aliyepigwa na wanyang'anyi. Alimpa huduma ya kwanza, akampeleka sehemu ya huduma na kulipia matibabu yake yote. Msamaria alionyesha huruma kama Baba yetu wa mbinguni. Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 36. Msamaria ndiye aliyedhihirisha upendo kwa jirani na kwa Mungu. Mtu wa namna hii ndiye atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 25. Kadhalika hata nasi katika maisha yetu tunatakiwa kuwa na tabia kama iliyoonyeshwa na Msamaria, kwani kuhani pamoja na Mlawi ambao ni viongozi wa dini katika mfano wa Yesu walitarajiwa kuwa kielelezo na mfano mzuri wa ujirani kwa kumhudumia mtu aliyeangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Lakini kutokana na kujiona kuwa sisi ni watu wenye hadhi kubwa, watu wenye vyeo vya juu, au kwa sababu sisi tu watu wa kundi fulani, basi hatuwezi kuchangamana na kundi fulani. Hatutaki kujali utu na shida za wenzetu kwa kuwahudumia wale wanaohitaji msaada wetu. Tuzidi kuomba neema na msaada wa Mungu ili tuiache tabia ya ubaguzi, matabaka ya maskini na tajiri, wasomi na wasiosoma, tofauti zetu za kidini ambazo zinatufanya tushindwe kuonja shida za wenzetu. Basi kwa tafakari hii ituongoze katika kufanya tathmini ya matendo yetu na kujihoji kuwa ni mara ngapi tumeacha kuonyesha upendo kwa wenzetu katika familia zetu, maeneo yetu ya kazi, kwa wale walio chini yetu, wagonjwa, wazee na wale ambao hatuwafahamu lakini walihitaji msaada wetu, lakini hatukuwa tayari kuwasaidia. Tuombe msamaha kwa Mungu kwa matendo hayo ambayo hayafai mbele yake. Tuonyeshe hamu ya kubadilika kweli na kuwa tayari kutoa huduma kwa wenzetu wenye uhitaji. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Theogenes Petro Madushi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Ninasoma mwaka wa pili wa tauhidi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.